لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده. إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
Yafqahu qawli. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani na mapenzi makubwa ametuafikisha na kutuongoza katika masiku haya matukufu ndani ya mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Ndugu zangu, Hatuna budi sana kumshukuru tena Allah kwa namna ya kipekee kadri alivyoweza kutukutanisha katika viwanja hivi vitukufu, viwanja ambavyo leo tunamshukuru yeye, tunamtukuza yeye. Ndugu zangu, kiwanja hichi hakiswaliwi sunna. Hichi kiwanja tumekutana hapa kwa ajili ya kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa masiku haya 10 aliyotuwezesha na kutuongoza katika kutekeleza ibada mbalimbali. Hivyo basi muda huu ni muda wa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha kufanya takbirati. Lakini pia tuna majukumu yetu mengi ambayo tunatarajia tuyafanye hapa sisi leo kama Waislamu. Mambo mengi na ni makubwa ambayo tunaitarajia leo kwa umoja huu, kwa mkusanyiko huu, basi iwe ni sababu ya kufanikiwa mambo yetu. Nafikiri mnaona na mnasikia jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya sote Waislamu. Picha zile mnaziona, vipeperushi mnagawiwa, mnaona vipeperushi. Hizi ni jitihada zenu Waislamu ambazo mpaka hatua ya leo zimefikia hatua hiyo. Kwa hivyo basi ni matarajio yetu, ni malengo yetu kwa umoja wetu, baada ya hutuba tuweze kumsikiliza katibu nini ambacho atatueleza, na sisi kwa sababu ni watiifu, na sisi kwa sababu ni waumini, tuweni tayari kwa ajili ya kumsikiliza katibu nini atatuelekeza tuweze kuzipata fedha za kuweza kusimamisha jengo lile katika ardhi yetu hii tukufu ya Dodoma Makulu. Ndugu zangu, ni matarajio yangu katika uwanja wetu huu wa leo tuweze kupata kiasi ambacho kila mmoja atakuwa nacho kwa malengo ya maksudi ya kuweza kukamilisha jengo letu hilo. Lakini pia ni waombe Waislamu ambao tunaingia muda huu, hakuna sunna, ni muda wa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo, kesho, kesho kutwa, na ni siku ambazo tunatakiwa tuchinje baada ya kutoka hapa, tusiwi ni wenye kwenda kuomba kwa watu. Kwa nini nasema hivyo Waislamu? Waislamu miongoni mwetu tumekuwa ni wingi wa kutaka kupewa, kumbe sisi ndio tulitakiwa tutoe. Tunaweza kufanya bajeti na malengo ya kuweza kupata simu ya zaidi ya 500,000, 800,000, lakini tumeshindwa miongoni mwetu kutafuta mnyama wa shilingi 100,000 kwa malengo ya mwaka mzima. Hii ukiangalia ni kwa sababu ya kutokuwa na ukamilifu wa takwa. Kwa hivyo Waislamu, tulitarajia ibada hii tuisimamishe saa 2 kamili, lakini kutokana na namna ambavyo tunaona bado mahudhurio ni machache, lakini tunaona bado Waislamu wanamiminika, tumeona na ni kwa sababu ni ibada inapatikana kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo tumeona tusiwadhulumu Waislamu wenzetu wasije wakaikosa ibada hii tukufu, kwani leo hapa kuna wingi wa malaika wana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله.
Warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu ambaye itampelekea mwanadamu kuweza kufaulu hapa duniani na maisha baadaye akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumekusanyika katika uwanja huu, lengo ni hili hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika siku bora, siku ambayo ni tukufu, siku ambayo ni historia kwa Waislamu, kwa yale matukio na matendo ambayo yamefanyika na yalitokea na tunaendelea kuyaenzi kama alama na shairu lislami ala almuslimin, ni alama, ni dalili za Uislamu kwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, tuko katika historia kubwa, historia ambayo inatuonyesha liabina Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya baba yetu, baba wa imani, baba yetu Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye historia hii inatuonyesha tukio hili lililotukusanyisha hapa ni matukio yote makubwa mawili haya ni historia ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo nitazungumzia hapa leo, makanatul Islam, makanatul muslim ala lislam, sehemu ya Muislamu katika Uislamu wake. Walakin kipengele kingine tutazungumzia katika khutba hii, albirru la yabla, wema huwa hauozi, wema huwa hausahauliki. Pale unapolifanya jambo jema, lazima jema hili litabaki milele na milele. Tunaona historia ya wema aliyofanya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam Ndio historia ambayo ilitukusanya sisi hapa na kuenzi ile historia ambayo aliifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitushuhudisha matukio ambayo aliyafanya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam fil Quran. Angalia suratu As-Safat kuanzia aya 103 mpaka 106, lakini hata hapa nyuma yake zikituelezea historia kubwa ya tukio ambalo amelifanya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tunaanza na tukio ambalo la siku ambayo hii tuliokuwa nayo, ibada tumeifanya, ibada ambayo wenzetu wamekusanyika katika viwanja mbalimbali, viwanja vya Mina, viwanja vya Arafa, viwanja vya Muzdalifa na sehemu mbalimbali kufanya tukio ambalo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alifanya kama ni wema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini miongoni mwa tukio hilo likaambatana na tukio la kuchinja. Pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotuelezea Nabii Ibrahim, tufahamu kwamba alikuwa ni mtu ambaye hana mtoto, amekaa muda mrefu mpaka anafikia muda wake wa uzee. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku kupata mtoto wa pekee. Yaani pata picha ambao wale ambao wanatafuta watoto hata kama wana 10, lakini leo katika hao ukaambiwa mtoe huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka na pengine ndio unampenda, huyu muue. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtoto Nabiullah Ibrahim, kisha akamwambia, Allah anatueleza falamma balagha ma'ahu sa'i, wakati Nabii Ibrahim alipofikia muda yeye na kijana wake, yule kijana ana uwezo wa kutembea naye kama hao vijana wetu wadogo tunaona, kama huyu mathalan ambaye amefika muda anaweza kutembea na baba yake, twende, amemshika mkono anatembea. Qala Nabii Ibrahim akamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka, wallahi mimi nimeona nikalala usingizini, nimeota mimi nakuchinja. Fandhur madha tara, mwanangu tazama kitu gani tufanye kwa tukio hili. Wewe uhai unaupenda kuishi na mimi nakupenda kwa na mtoto kama wewe, tufanyeje? Ushauri kati ya baba na mwanawe wanafanya. Mtoto ambaye ana ibra, ana upeo wa mbali, akamwambia, qala, akasema, ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya kile ambacho umeamrishwa, lakini ukifanya hilo sitokasirika, sitokusema vibaya, sitokuzuguma, sitokwambia lolote. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utanikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akitaka katika wenye kusubiri. Allah anatuambia Nabii Ibrahim kwa baada ya kukubaliana na mwanawe akakubali jambo hilo, akaondoka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, akaondoka Nabii Ibrahim na mwanawe, wakaenda mpaka sehemu ambaye sasa anakusudia kwamba hapa ndio unachinja, hii ndio sehemu ambayo nataka nimchinje. Wakakaa wakafika. Allah anatuambia falamma aslama, wakati walipojisalimisha Nabii Ibrahim na mwanawe, watallahu liljabin, na tayari ameshamweka amemlaza ubavu kwa ajili ya kumchinja. Wanadainahu ya Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukamwita yule Nabiullah Ibrahim, qad saddaqta ruya. Hapa sasa yale malengo yamekamilika, umesadikisha kile ambacho umekiota. Hakika hivyo hivyo sisi ndo tunawalipa watu ambao wenye kufanya wema. Hapo ndio kipengele tuondoke nacho. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika Allah anasema hakika sisi tunawalipa wale ambao wenye kufanya wema. Tukasema albirru la yabla, wema hauozi. Leo tuna siku ya kuchinja Waislamu, na sisi tena tukachukua hatua ya kufanya wema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile ambacho umeturuzuku, twende tukachinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili aliunga mkono, na yeye mwenyewe akachinja na akahimiza maswahaba zake na wafuasi wake ambao ndio sisi Waislamu siku hii tuchinje. Mpaka akasema katika hadithi, man kana lahu saa, yule ambaye mwenye wakati ana wasaa wa kuchinja. Katazo ambayo wanazuoni wanatuambia haina maana kwamba mtu asiswali, lakini aone umuhimu wa kuchinja. Taukidi ambaye Mtume ameitia hapa, msisitizo aliouweka kwamba Waislamu Yule ambaye mwenye uwezo aje achinje. Islam, tumetoka katika historia hii ya kuchinja, lakini tubaki na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tuliendee tukio ambalo limetangazwa hapa na viongozi wetu, lakini likaendelea na mitume waliofuata baada yake, na vile vile ndio Waislamu mpaka leo tunaliendeleza. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara aya ya 172 anatuelezea historia ya wanadamu ambao wema wanafanya matendo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wanafahamu dini yao na wanataka kufanya ibada, lazima waiweke sehemu maalum ya ibada. Na hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala alituumba kwa ajili hii ya kuweka sehemu maalum ya ibada. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu. Allah anatusimulia kisa katika surati al-Baqara, Waislamu wanadamu waumini ambaye ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukeni historia ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, hinama kana yabni baita Allah subhanahu wa ta'ala, wakati alipokuwa anajenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Kumbuka pale alipokuwa akinyanyua Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanawe Nabii Ismail ambaye huyo alitaka kumchinja, walipokuwa wanajenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio historia pia iliwakusanya mahujaji, ndio tukafika sisi tunaswali swala ya Idi baada ya kujengwa Al-Kaaba. Hii amejenga nani? Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini wakasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utukubalie ibada yetu hii, utukubalie matendo yetu tunayofanya, utuzikubali harakati zetu, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujua na mwenye kusikia. Ndugu zangu katika imani, kama Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala malengo na makusudio kwa ajili ya kufanya ibada, sisi tutafanya nini? Tuko wapi na ibada hizi za kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala? Leo kuna nyumba kubwa mbili ambazo zinatajwa duniani, Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa. Zote hizi na historia ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na watoto wake. Albirru la yabla, wema hauozi, wema hausahauliki. Jambo lilofanya Nabii Ibrahimu leo ndo linatajwa, imekuwa historia ya Waislamu katika jambo hili. Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliunga mkono hili, hakuacha nyuma kujenga nyumba za ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipotoka Maka kuelekea Madina, safari yake hii ya kuhama, pamoja na tabu na shida aliyofika mji wa Madina, jambo la kwanza alijenga msikiti Masjid Quba. Walifanya harakati pamoja Waislamu, mwenye kuleta tofali, mwenye kuleta jiwe, mwenye kuleta udongo, mwenye kutumia nguvu zake, mwenye kwenda kutafuta makuti ya mtende, lakini nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala isimame katika mji wa Madina. Hakuishia hapo, akaenda akatafuta kiwanja kingine, alipofikia ndio leo kumejengwa Masjid Nabawi, ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ameijenga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake kwa hali na mali, kwa hali na mali. Nguvu zilitakikana, fikra zilikuwepo, mali zilitoka, lakini ilijengwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtume akatuambia katika hadithi ambayo imepokea Uthman bin Affan, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Amr bin al-As wanasimulia hadithi hii, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ajma'in, wanatuambia katika hadithi, katika riwaya tofauti, man bana baitan lillah, yule ambaye atakayejenga nyumba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayati man bana masjidan lillahi, yule ambaye atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bana Allahu lahu fil jannati mithlahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea yeye nyumba.
Ulijenga ghorofa 5, Allah atakujengea mfano wake katika pepo. Kama ulijenga ghorofa 2, basi Allah atakujengea mfano wake katika pepo. Lakini riwaya nyingine imekuja bana lahu baitan fil janna, Allah atamjengea yeye nyumba peponi. Katika riwaya nyingine imekuja man hafara ma'an, yule ambaye atakayechimba kisima cha maji, wakanywa katika kisima hicho wanadamu au majini au ndege na wanyama wengine wote katika dunia hii, wakanywa katika maji hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ajarahu ajrahu fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo yake peponi. Wa man bana masjidan billahi, na yule ambaye atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bana lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba peponi. Waislamu, hapa tuweke nukta. Sisi tuna nyumba zetu, tumejijengea sisi wenyewe, tumewajengea watoto wetu na warithi wetu na wake zetu, baadhi yetu. Lakini nyumba hizi tumezijenga hapa duniani. Kuna mwenye nyumba 3, mwenye nyumba 4, mwenye nyumba 5 na mfano wake, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Ana kipando kizuri, anatembelea. Lakini jiulize swali, hivi mimi nimejenga nyumba katika pepo? Hizi nyumba ambazo nimezijenga hapa duniani, sawa, na ukiondoka sisi tunazisubiri. Baba yetu amekufa, masheikh watatafutwa, watu mbalimbali watatafutwa waje kuzigawa nyumba hizi ambazo umezijenga wewe kwa warithi wako. Lakini nyumba ambayo utaenda kuirithi wewe mwenyewe, ambayo utaikuta umeijenga, swali muhimu. Kuna nyumba umejenga peponi utaenda kulala? Umeiandaa nyumba hii kwa ajili yako? Pale unapoondoka hapa duniani unaenda kukaa wapi? Hebu jiulize swali hili. Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana katika kujenga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala na watu kujitolea katika mambo ya kheri mbalimbali. Hadithi nyingi zimekuja kutuelezea namna Waislamu tupambane na nafsi zetu kwenda kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu anaweza akasema, mimi sina uwezo wa kujenga nyumba nzima, sina uwezo wa kujenga msikiti wote. Angalia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, la tazalu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in, hautaweza kuondoka unyayo wa mja wote siku ya Kiyama. Hizi nyayo zake mbili hizi, pale aliposimama hataweza kuondoka ima peponi wala motoni mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amuulize kuhusiana na masala manne. Makanuka fil Islam, jiulize nafasi yako katika Uislamu katika hadithi hii. Je, masala manne upo katika jambo gani? Jambo la kwanza, Mtume akasema an umrihi fima afnahu, atamuuliza umri wake huu ambao aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui miaka yako, unaijua wewe, 30, 40, 50, 60, 100 na mfano wake, na chini ya hapo na zaidi ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza umri wako huu uliutumiaje kwenye kutumia mambo ya kheri. Hatuulizi kwamba ulicheza mpira sana, nilikuwa maarufu, nilikuwa nafanyaje. Hayo utayajibu baada ya kuona kwamba huna la kufanya, huna ulioliandaa hapa duniani. Umri wako ulitumia vibaya, utajibu. Umri wako ulitumia katika kheri, utajibu. Umri wako ulitumiaje? Lakini jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza an ilmihi, kuhusiana na elimu yake, elimu yako uliyokuwa nayo, elimu hiyo ambayo Allah amekupa. Sizungumzi elimu ya dini, na watu hapa wanakaa, ataulizwa shekhe kasoma dini, elimu yake katumiaje? Mashekhe ndio mnatuchanganya nini, mnatuharibia. Mtaulizwa mbele ya Allah elimu yako uliyokuwa nayo, elimu ya ufundi, elimu ni mwalimu unafundisha shule, elimu uliyokuwa nayo katika kila elimu ambayo Allah amekupa, elimu hiyo unaweza ukaitumia vizuri na ukaitumia vibaya. Allah atakuuliza elimu yako ulitumiaje. Leo tunahitaji lile jengo ambalo tunaliona katika ramani yake, elimu inatakikana pale. Mimi sina uwezo, lakini ni fundi. Jamani, ikifika muda wa kujenga, mimi ninajitolea, nitajenga kwa ajili ya Allah, sitaki shilingi. Au basi nilindeni pale nilikuwa nafanya kazi, nipate hata pesa ya kula, mimi ni fundi. Kuna mwingine ni injinia na mambo mengi, pengine ashaangalia ramani, ashaikosoa tayari. Tunataka elimu yako ifanye kazi katika jambo hili.
Lakini wewe vile vile una elimu ambayo unawajua watu, elimu yako Allah amekupa. Kuna watu unawafahamu, nenda kwa watu kazungumze nao. Kuna watu maneno yao ni mazuri, akizungumza na mtu anamsikiliza, anamuelewa. Mpaka Mtume akasema inna min albayani la sihru, ubainifu wa mazungumzo ni uchawi. Unaweza ukamwambia mtu maneno akakusikia, tuna shida ya kadhaa kadhaa kadhaa. Leo hii kuna watu wamepewa ilmu, waongeaji katika vilabu vya mipira sehemu mbalimbali, wanatuambia sisi hapa tununue tofali, tofali moja linauzwa milioni, tumenunua sisi, wengine tuko hapa tumechangia mafaini ya matimu zetu ya mipira. Kuna watu wamepewa elimu ya kuzungumza, wakaandaa proposal mbalimbali, wakapewa wazisambaze kwenye mitandao, watu wakachangia, wakalipia faini milioni 30, milioni 200, milioni 100, milioni 10, tumechangia miongoni mwetu. Elimu yako itumie tuweze kufanikisha jambo lile kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu Allah aliyokupa lazima akuulize ulitumiaje. Lakini vile vile elimu yako ni udereva. Watu wana sehemu watakaenda tukafate mawe, tukafate mchanga, ukasema mimi elimu yangu ya udereva nitaitumia kwenda kuchunga mawe na mfano wake kwa ajili ya nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi ifike mwisho. Uzao katika imani. Jambo la tatu ambalo ndo tunaliangalia sana, wa mali inakuhusiana na mali yake, min aina kasabahu wa fima anfakahu. Hii mali ina njia mbili ambazo Allah amekupa. Maswali yote tumezungumza namna moja, lakini mali Allah ameitaja sehemu mbili. Wapi mali hii ulipatapataje mpaka ukawa na mali? Hebu tuambie, tuelezee, mali hii alikupa nani? Ulipataje? Ulitumia njia gani? Kwa nini ulipata hii mali? Utaelezea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mali zangu nilipata kadhaa, vyote vile namna ambavyo ulipata. Lakini swali la pili linakuja, wa fima anfakahu, na mali hii alitumia tumiaje? Ndio tunakuhamasisha na kukumbusha Muislamu, mali uliyokuwa nayo itoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, saidia kwenye kujenga, wezesha kwenye kujenga, malizia kujenga jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili haujalianza wewe, kuna watu walianza mfano wake, walijua fadhila zake na wakajitahidi kwa ajili yao ili wapate mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaposema mali hatukusudii yule ambaye ana magorofa mengi, ana magorofa makubwa, ana sijui vitu gani, ana miradi, lakini kumbe wewe unaweza kulifanya. Hebu angalia namna ulivyojenga nyumba yako taratibu, miaka 3, 4, 5 ukawezesha. Lakini kwa nini unasema kwamba sina uwezo wa kutoa 100,000, sina uwezo wa kutoa 10,000, sina uwezo wa kutoa milioni 1? Wallahi kuna watu wanapofanya jambo siku moja analimaliza. Na sisi tunatarajia baada ya hotuba hii Waislamu tuwe watu ambao wenye kulimaliza jambo hili. Sio kubwa wala sio dogo, lakini tunapoamua na tukishikamana, wallahi wa billahi tunalimaliza jambo hili. Ndugu zangu katika imani, jambo la nne, Mtume sallam akasema ujana wako, mwili wako uliutumiaje? Je, ujana wako, watu walipotaka vijana nguvu kazi kwa ajili ya kujenga jengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulienda ukajitokeza ukafanikisha, ama ndio ulisema wao wanapewa pesa wale? Kuna watu wallahi ni mtihani, anapoona harakati zinaenda za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanasimama imara, wanajitoa nyakati zao, muda wao, nguvu zao na nafasi zao, anasema wale wanalipwa kwa siku, kuna kiasi kinaingia kwa wao. Kwa hiyo ujana wake anautumia kwenye haramu. Mbona usemi wale viongozi wetu wa mipira wanalipwa? Si wanalipwa? Na wewe ndio unalipwa na kwenye uwanja unatoa kiingilio chako. Lakini mbona usemi mimi siendi kwa sababu wale wanalipwa? Mbona usemi kwamba wale wana mishahara yao na usafiri wao, mimi sina? Tunaenda kwa ajili ya kufanikisha jambo letu, na sisi hapa tufanikishe jambo letu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa rabbakum khawfan wa tamaa. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, tukimalizia hotuba hii, tumalizie kuhusiana na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inatuonyeshea wema hauozi Wema hauishi, lakini pia vile vile tuelezee kuhusiana na sehemu yako katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi sahihi ambayo ipo katika Sahihi Tirmidhi na zingine vitabu vingine vya hadithi mbalimbali, ambayo anaelezea katika hadithi hii akituambia, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu tabaraka wa taala yawm al-qiyama, hakuna katika nyinyi yeyote isipokuwa kila mmoja katika sisi atazungumza na Mola wake siku ya Kiyama. Allah atamzungumzisha yeye. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye atawatafsiria maneno, mkalimani, yaani yeye atakuwa anafahamu Allah alivyomwambia, na yeye anaongea lugha ambayo anaifahamu yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume akasema hapa ndo sehemu tuiangalie, fayandhuru aymana minhu, mwanadamu ataangalia upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa yale matendo yake mema ambayo ameyatanguliza. Tafakari maneno haya, yanga illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile ambacho amekitanguliza katika matendo yake mabaya aliyoyafanya, yatakaa upande wake wa kushoto. Kila mmoja atafakari kushoto kwake, ataona matendo gani ambayo tumeyafanya. Fayandhuru baina yadayhi, mwanadamu ataangalia mbele yake, fala yara illa nara tilqaa wajhihi, Mtume akasema hataona isipokuwa moto ambao utakuwa mbele yake. Kisha akatwambia fattakun nara walau bishiqqi tamrat walau bikalimatin tayyib. Kisha Mtume akasema Waislamu, uogopeni moto kwa kujitolea sadaka mbalimbali. Sadaka hizi muzitoe hata kama huna cha kutoa, ni na kidogo, angalau koko ya tende basi, aya upande wa tende nusu yake toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe sadaka yako umeitanguliza kwa ajili ya Allah siku ya Kiyama. Jambo letu lile pale liko mbele yetu, tuliangalie Waislamu. Sina kikubwa cha kutoa, lakini na kidogo hicho hicho kitangulize kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ndio sadaka yako. Lakini katika riwaya nyingine imekuja walau bikalimatin tayyibi, mimi sina cha kutoa, basi angalau nizungumze maneno mazuri. Tumetanguliza hapa, tuna watu wa kuwaambia maneno mazuri, tuna msikiti wetu unajengwa, tuna kadhaa. Tumia simu yako iwe ni sababu ya kuhamasisha watu mitandaoni, sehemu mbalimbali, kwamba sisi tuna msikiti wetu tunajenga. Lakini usiwe mtu ambaye maneno mabaya. Na hapa nitoe tahadhari, kuna jamii ya watu wamekaa kuharibu maendeleo ya watu, maneno mazuri hawana. Tukisema kalimatu tayyibi pale, ama usikie kunajenga msikiti bwana, wapigaji tu wale pale, kunajenga msikiti, wewe msikiti unajenga msikiti bilioni 2 utazipata lini unafikiri? Anawakatisha tamaa wale ambao wanataka kutoa. Maneno yake haya ni mabaya, huna cha kutoa, basi maneno mazuri umeyakosa ya kuambia watu pale tunachangia na jambo letu liko kadhaa, tujitahidi. Wewe ndio unarudisha watu nyuma, wataweza wapi bwana? Msikiti wa ghorofa utaweza wapi? Haya maneno ni maneno mabaya. Fattakun nara walau bishiki tamrat walau bikalimatin tayyib. Ndugu zangu katika imani, tuko katika siku ya Idi, tuone kila mmoja na nafasi ya kusherehekea Idi hii katika matendo ya kheri, lakini tuone jambo hili tulolisema ni jambo ambalo limefanywa la kujitolea na wenzetu mbalimbali waliopita. Misikiti mingi ambayo imejengwa, asilimia kubwa imejengwa na watoaji mbalimbali, tukiwepo sisi wenyewe tunafanya harakati mbalimbali katika hilo, wakitokea kujitolea, lakini kwanza tunajenga sisi wenyewe. Uthman bin Affan radhiallahu anhu, sahaba ambaye ni mkubwa, tutakuwa leo hatujafanya heshima katika hotuba hii kama hatujaelezea historia yake ya kutoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu walihamia Madina, mji ambao una shida, una tabu na maisha yao yakawa ni magumu, lakini kulikuwa na kisima maarufu ambacho mpaka sasa kinaendelea. Kisima hicho kimekuwa ni historia kwa Uislamu. Niliposema wema hauozi, wema hausahauliki. Waliofika Madina, kuna Myahudi anamiliki kile kisima na anawauzia maji. Uthman bin Affan akaongea naye, bwana, naomba mimi uniuzie hichi kisima kwa ajili ya Waislamu. Yule bwana akakataa, lakini akampa maneno mazuri, akaendaenda mpaka mwisho wa siku akakubaliana weke hisa kati yao, kuwe na ubia. Leo itakuwa ni zamu ya Uthmani anauza, na leo itakuwa ni zamu ya Myahudi.
Angalia alichofanya Uthman bin Affan. Ile siku ambayo ni zamu yake yeye ikifika, alikuwa anatoa bure kwa Waislamu, watu watote maji bure. Ikifika zamu ya Myahudi anauza, watu wakawa hawaendi, isipokuwa ambaye mwenye shida maalum, tena ameshikwa kweli kweli, hana maji, lakini anasubiri kesho zamu ya Uthman, anaenda kutoa pesa, anaenda kuchukua bure, yeye anapata faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi bwana akamwambia, mimi bwana napata faida, kwa nini unaifanya hivi? Akamwambia, wallahi mimi napata faida, nafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uthman anaelezea biashara yangu mimi ninafanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena biashara hii lan tabura, biashara ambayo haifilisiki wala haiishi mwisho wake. Myahudi alipoona vile, anasema Uthman bin Affan alinunua hichi kisima kwa dirham 12. Dirham 12 kwa sasa ni pesa ndogo, ni kama milioni 8 na kidogo, fedha nyingi, lakini angalia wema ulivyokuwa hausahauliki. Mpaka leo watu wana historia kwamba Uthman bin Affan alinunua kisima, alitolea mali zake, ni wakati huo ni nyingi sana. Kwa Waislamu tujitolee sana kama alivyofanya masahaba Mtume salama na vile vile wema waliotangulia, watu mbalimbali walijitolea mali zao kwa ajili ya kuwezesha harakati za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Tusisahau Waislamu kusherehekea Idi hii katika sehemu za halali, sehemu zilizokuwa bora, sehemu ambazo hazina maasi ya siku ya Idi. Wanazuoni wanatuambia laisa al-eidu liman labisa al-jadida walakina al-eida liman khafa yawm al-waid. Haikuwa Idi kwa yule ambaye mwenye kuvaa vizuri, lakini Idi kwa yule ambaye mwenye kuogopa siku ya Kiyama. Wanazuoni pia akasema katika kauli nyingine, man asa Allah yawm al-eid kaannahu asa yawm al-waid, yule ambaye atakayemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi kama vile amemwasi siku ya Kiyama. Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anatuambia almu'minu qawwamu li nafsihi au almu'minu qawwamun ala nafsihi, mwanadamu Muislamu muumini huwa anajisimamia nafsi yake, anajisimamia katika nafsi yake, anajisimamia matendo yake, mpaka akasema yule ambaye mwenye kuhesabu matendo yake hapa duniani basi amehafifisha hesabu yake siku ya Kiyama. Inama hafa hisabu yauma alqiyama, hakika hesabu yake itakuwa ndogo na ni nyepesi mwanadamu siku ya Kiyama kwa yule ambaye mwenye kujihesabia hesabu yake hapa duniani. Wa inama shaqa alhisabu yauma alqiyama, na hakika hesabu itakuwa ngumu na mzito siku ya Kiyama kwa yule ambaye hajajihesabia hesabu zake hapa duniani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Almuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allah, tunakuomba tufanye wepesi katika mambo yetu. Allah, tunakuomba tuwezeshe kujenga nyumba yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utufanye wepesi nyoyo zetu, tujitolee katika dini yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwasamehe wagonjwa wetu, uwaponyeshe wagonjwa wetu, uwasamehe waliokufa katika ndugu zetu katika Uislamu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.